Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Hope so uko good mpenzi mtazamaji na ambao unaendelea kutufuatilia kupitia SAVP Online TV. Karibu katika darasa huru kwa vijana, na mada yetu mezani kwa siku hii ya leo ni mambo gani ambao wasichana au mabinti hawapendi kufanyiwa wakiwa katika mahusiano. Katika mada iliyopita tuliangalia ni mambo gani ambayo vijana wa kiume hawapendi kufanyiwa wakiwa katika mahusiano. Tukaona mawazo ya vijana mbalimbali, vitu ambavyo wao kama wao binafsi waliona kwamba hivyo kwa wao ni vikwazo katika mahusiano. Lakini kwa siku hii ya leo tunaenda kuangalia sasa ni vitu gani ambavyo vinakuwa vikwazo kwa mabinti katika mahusiano. Karibuni sana wanadarasa, na nina imani ya kwamba mtashiriki vyema sana kuchangia ili kijana anayewatazama kwa wakati huu kupitia SAVP Online TV basi aweze kupata kitu. Labda kuna kitu ambacho kinatokea, ni kijana wa kiume anafanya kwa binti, haelewi kwamba hiki kinamkwamisha katika mahusiano yake. Mwisho wa siku kila wiki yeye anapata binti anaachwa, anapata binti anaachwa. Kumbe kuna kitu anakifanya kwa kila binti, kitu hicho kinakuwa ni kikwazo sana. Kwanza kabisa nimkaribishe dada kule mwanzo aweze kutuambia yeye ni vitu gani ambavyo anahisi moja kwa moja katika mahusiano vinakwamisha vijana wengi sana kuendelea, hasa kwa mabinti kabisa, kwamba hiki kwake yeye anaona kabisa akifanyiwa binti anakwama kuendelea katika mahusiano. Karibu.
Asante sana. Kwa kweli kitu ambacho kinanibwana kinanikera sana nikifanyiwa na mpenzi wangu. Yaani kwanza sipendi mtu mwenye dharau, sipendi mtu asiyenisikiliza yani. Na sipendi mtu anayetumia simu wakati tuko pamoja. Kama tumekaa, tunapiga story, tunaongea mambo ya maana, simu weka pembeni. Alafu pia kitu kingine, napenda ninapoongea wewe unanisikiliza. So naongea alafu una mambo yako mengine. Hayo ni mambo ambayo kwa upande wangu mimi huwa yananikera sana. Lakini pia kitu ambacho sikipendi, sipendi mtu ambaye sio mwaminifu yani. Natakiwa unapokuwa kwenye mahusiano uwe mwaminifu kwa mtu wako kama kweli una malengo naye. Ila habari ya kwamba leo uko na fulani kesho na fulani, mimi hayo mahusiano ya hivyo huwa siyapendi.
Kwa hiyo vitu ambavyo huvipendi ni dharau au kitendo cha uko na rafiki yako, mpenzi wako, boyfriend wako akawa na chat, wewe kwako inakukera sana.
Yaani kwa kweli nachukia sana.
Kwa hiyo inaweza kafanya uvunje mahusiano.
Siwezi nikavunja kwa sababu mimi ni mtu mzima na yeye ni mtu mzima. Kinachofanya nitamkalisha chini, nitamwambia hii tabia siipendi. Na kama vipi akija nitachukua simu nitaweka pembeni. Tuendelee na mambo mengine. Tutaongea, tutamaliza, lakini muda huo simu weka pembeni.
Okay, lakini katika kitu cha umesema uaminifu kwamba kuna yule kijana ambaye yuko na wewe lakini bado anaendelea kuwa na mabinti wengine huku nje. Tukiachana na hilo, kuna uaminifu ule ambao kwa mfano uko wewe mahali fulani unampigia simu, hello, nina shida ya 1 2 3 4 nataka I wish to see you, lakini anakwambia no for this time hivyo, yani anakudanganya, yani anakuwa na kitendo cha uongo. Hiyo kwako haina shida kabisa.
Kwa kweli naichukia pia kwa sababu haiwezekani. Kwanza muda mwingine unaweza ukampigia mtu simu, Jessica uko wapi? Atakwambia labda niko mjini. Kumbe muda huo unamuona kabisa mbele yako anatembea, ndio maana ukampigia simu kwamba umefanyaje, uko wapi? Kwa hiyo vitu kama hivyo nataka mtu ujitahidi sana usiwe muongo, kwa sababu ukidanganya mwisho wa siku kama kwa vitu vidogo hivi unaweza ukanidanganya. Hivi kweli tunaweza tukafikia maisha ya ndoa na tuishi vizuri bila kugombana? Uongo utakuwa unaweza kufanyaje? Ukavunja mahusiano.
Kwa hivyo ni vitu ambavyo kwako wewe vinakuwa vinakwamisha kufika mahali ambapo mnahitaji katika mahusiano. Lakini vipo vitu vingi ambavyo mabinti hawapendi pia. Kwa mfano, naomba tulizungumzie hili. Kuna wanaume wengi ambao wanapenda kupretend maisha. Yaani ana pretend kwa namna gani? Kwa mfano, sasa hivi anakaa anamtongoza binti, anaonyesha kabisa kwamba dhahiri anampenda, si ndio? Alafu akiona kama vile hamuelewelewi, ana pretend kwa mwingine tena. Sijui kama mnaipata hiyo situation eh. Hii situation inakaje? Na tuko na wakaka hapa watuambie kitu kama hiki. Kwanza inaonyesha kwamba huyu si mwaminifu moja kwa moja, ni mwongo. Yaani anakuwa amebeba dhamira nyingi tofauti. Inakuwaje kwaje hapo wakaka? Unajua kuna wasichana ambao hawapendi kupretendiwa eh. Yaani kama unaingia kwenye mapenzi basi uwe dhahiri, yani uwe wewe ujionyeshe kama, lakini kuna ile sasa unaenda unajionyesha kama unampenda, kumbe huku nyuma una side chick nyingine, unakuwa unatongoza mtu mwingine, vitu kama hivyo. Hebu mtuambie wakaka, situation kama hizo zinatokea? Mimi ni binti, zinatokea, mjue, mtuambie nakaje.
Labda kwa kuzungumzia hilo swala kwamba wakaka wengi wanakuwa na pretend maisha kwa wale wa binti unaokuta kama anamwambia aiza anamuelezea vile vitu ambavyo kiuhalisia hana uwezo wa kuwa navyo, lakini anapokuwa akitafuta binti anakuwa anamwambia Yani ili kwamba tu aweze kumpata nani yule binti, kwamba mabinti pia na wenyewe wanachangia wakaka kuambia vitu kama hivyo. Maana utaenda kwa binti utamwambia kwamba, yani ukimwambia ile hali halisi ulionayo kwamba anaweza kufanyaje akakuona wewe kazi gani, kwa maana kwamba hauna hela, hauna maisha mazuri ambayo anaweza yeye akaishi na nani na wewe. Kwa hiyo wakaka wengi ambacho wanakifanya kwamba ni ili kumpata fulani, kwamba ni kumwambia vitu ambavyo yeye unafikiria kana kwamba vile vitu ambavyo naweza nikamwambia ndivyo ambavyo atakuwa anafanyaje anahitaji. Sasa mgogoro unapoanzia ni pale kwamba ambapo binti anapokuwa ameambiwa afu anakuja kule mkaka, ule uhalisia unakuwa haupo. Na pia hiyo ndo inayosababisha kwamba kunakuwa kuna mgogoro, kana kwamba alimwambia hivi na huku ikawa hivi. Kwa namna kama hiyo ndo unakuta masuala yanakuwa yanaingia kwenye nini? Kwenye mgongano, kwa sababu pia hata wadada wenyewe hawataki yani wale wanaume au wakaka ambao wako chini kidogo kimaisha, wanataka, kuna wengine wanasema kuna funguo tatu, aidha uwe na funguo ya nyumba, uwe na gari, vitu kama hivyo. Kwa hiyo unakuta wakaka ni ngumu kumwambia mtu ukweli kwamba mimi nina ghetto tu au nina chumba kimoja nimepanga na kakitanda tu hapo nini hivyo. Kwa hiyo ndo inasababisha wadada wanakuwa wanafanyaje, wanadanganya.
Okay, lakini hiki kitu ninadhani kwamba unapopretend maisha kwanza unajinyima uhuru wewe mwenyewe mkaka, si ndio? Huwezi ukamdanganya mtu kiuhalisia kwamba nina gari wakati huna. Sasa akishakuja katika maisha yako akuta kwa huna gari, unafikiri utamwambia nini? Kwa nini sasa tusiwekane mambo wazi tu kwamba bana, mimi nimekukubali, nimekuelewa, nimekupenda, lakini sina nyumba, ninakaa kwa wazazi wangu. Ila kwa wakati fulani ninafanya 1 2 3 4 kwa ajili ya kufika mahali fulani. Ninadhani huyu binti kama ni muelewa atakuelewa kuliko kukaa na kupretend maisha. Kwamba kuna ile kaka anajua sasa kwamba mimi nina nguo mbili, lakini kesho ile akaonana na yule binti ataenda kuazima. Ile inaonekana kwamba ni smart, ana nguo na nini, unaona? Vitu kama hivi vinafanya mwisho wa siku yule binti anapoingia katika maisha yako halisi, kwa sababu ulipretend huko nyuma, itakugharimu tu. Ninadhani iko hivyo. Kwa hayo ni mawazo yangu mimi. Nirudi kwa brother hapa atuambie yeye kama alishawahi kuwa kwenye mahusiano, ni vitu gani ambavyo alikupana navyo kwa sababu kwamba vilifanyika, akaona kwamba au girlfriend wangu kweli hivi vitu havipendi. Karibu brother.
Kwa mimi kwa experience yangu ninavyoelewa ni kwamba kitu cha kwanza ambacho mwanamke au msichana hapendi kufanyiwa kwenye mahusiano ni kwamba kuweka kitu kiwe yani kuweka kiwe private. Anapenda sana kiwe public, kwamba yani aonekane kwamba yeye ni mtu. Yani wasichana wengi au wanawake wengi sana wakiingia kwenye mahusiano, kwa mvulana ni very, yani very simple kuwa yeye kama yeye. Anapenda sana asijionyeshe kama ana hiyo kitu. Kwa asilimia nyingi sana kwa upande wetu ndo tuko hivyo. Ila kwa msichana anapenda sana kile kitu kiwe public. Anapenda sana aonekane kwamba ana mtu amefikia sehemu fulani. Kwa hiyo kuweka kitu kiwe public kwa msichana inakuwa ni very good yani kwa upande wake. Ila kwa sisi wavulana kwa asilimia fulani huwa hatupendagi. Mwanzoni kabisa huwa tunakuwa wagumu sana kuonekana kwamba tuna mtu. Ila mwisho wa siku kwa msichana kumbe ile kitu kinamboa. Kwa anapenda sasa aonekane na wewe anatembea, yuko na hivi, anafanya hivi, yani wana enjoy wenyewe. Yeye kwa msichana very good kwake. Ila kwetu sisi mwanzo inakuwa ni vigumu sana.
Kwa ina maana kwa mantiki yako msichana anapenda mahusiano huru.
Ni kweli.
Yaani mahusiano ambayo akiwa na mpenzi wake kweli ahisi kwamba unajua kuna ile uko na boyfriend wako mnaenda mbali anakuambia tangulia nakuja. Unaona? Yaani anakuficha. Ehe, sasa hiki kitu kwako ndo umesema kwa kwamba hakipendi. Sasa nataka tujue kina madhara gani kwamba mapenzi ya mahusiano ya kificho na mapenzi ya mahusiano huru ambao sio ya kificho yana faida gani na hasara gani? Karibuni.
Mimi ningependa nizungumze kidogo. Unajua huwa tunakosea sana mara nyingi. Na mara zote ukiona upo kwenye mahusiano na mtu na hataki mtu yoyote ajue, lazima ujiulize kuna nini. Yaani haiwezekani from nowhere mimi niko kwa mahusiano na huyu, alafu hata rafiki yake huyu hajui, au rafiki yangu mimi asijui. Kwa nini unataka tufiche? Je, kuna mtu mwingine ambaye unaye tofauti na mimi? Kwamba sasa hutaki wengine wajue kwamba nikitembea na huyu nitaonekana hivi. Kama kweli upo unajua kwa soko na mtu mmoja, uko free. Kwanza huna hata wasiwasi kwamba ukiulizwa kwamba hivi una mchumba? Yaani unaweza kumwambia yes, ninaye fulani. Huna wasiwasi. Na pia hicho kitu kinamjengea binti ujasiri. Kwa sababu gani? Kimfano kama mimi labda niko kwa mahusiano na wewe. Kuna muda natamani nikae na wewe, niwe na uhuru na hata kutana njiani nikusalimie vizuri.
Kuna mwingine akisha kuona unakuja hivi huko razi atakate njia nyingine afanyaje? Asalimiane naye. Kwa nini? Unatakiwa ufanyeje? Umuulize tu ujue, kwa nini unafanya hivi? Kwa hiyo mahusiano ambayo yani yako huru zaidi ni mazuri. Sio lazima kwamba eti usimame umtangazie kila mtu, lakini angalau uwe na uhuru na nini? Hata mwenzako unaweza kufanyaje? Wa kusalimiana naye hata ukiwa njiani, hata ukatembea naye njiani bila mashaka wala wasiwasi wowote.
Okay, tumeona upande wa faida kwamba kwanza inamjengea msichana mwenyewe kujiamini. Unajua inapunguza migogoro, naona kwamba yani kitendo cha kumweka mpenzi wako, rafiki yako akawa anafahamika hata na marafiki zako kinakufanya ujenge uaminifu fulani hivi. Yes, hata ukiwa mahali akwambia niko mahali fulani na kina fulani, okay, kwa sababu wanafahamiana nao na wanamfahamu, atakuamini. Lakini hivyo unamficha watu yani kwanza itakunyima uhuru, italeta migogoro ndani ya mahusiano. Hiyo ni moja kati ya tupate hasara zake sasa za kuweka mahusiano huru. Kuna hasara gani kwamba mahusiano yako yanafahamika? Vitu gani ambavyo vinaweza vikaleta shida mahusiano yakiwa huru? Karibuni.
Mahusiano yakiwa huru, mwanzo kabisa, kwa mfano sisi wa upande wa vulana, mwanzo kabisa wa ile relationship pale ndo huwaga tunafichaga sana mahusiano. Hatutaki kuyaweka public kwa sababu yani nahisi kwamba tunahisia kwamba bado hatujafahamiana vizuri, anything can happen.
Kwa nini?
Sasa mwanzo kabisa tunaweka kwanza misingi sisi kama sisi tuone kwamba hii kitu inaendaje, umeona? Alafu ukishaenda baada ya muda kadhaa, hapo ndipo utakuwa sema aisi, hapa nimeona kitu cha kufanya. Kwa hiyo unaweza ukawa uko naye muda wote na muda wote na wewe utakuwa uko free kabisa kwa naye. Ila mwanzo kabisa waga tunaweka misingi ya kwamba ngoja kwanza tuende na hii kwanza, alafu huko mbele ndo tutaweka mambo fresh kabisa.
Sasa nataka kutambua shida ambazo zinaweza zikatokea wakati mahusiano ni ya kificho. Kunakuwa na shida gani katika mahusiano? Mahusiano ni ya kificho. Mahusiano yako ni wewe na mpenzi wako tu. Yaani hakuna mtu mwingine anayeweza yani akafahamu au mahusiano yenu. Kuna hasara gani?
Labda mimi niseme kwamba hasara ambayo inaweza ikiwepo ni pale ambapo mnatokea mmegombana. Kwa sababu mkigombana sasa nani atakaye kuja kuwashauri, labda kuwapatanisha? Hapo ndipo ambapo inakuja kwa nini? Kwa shida, kwa sababu akijua rafiki yako na maybe mimi amejua rafiki yangu na wewe pia amejua rafiki yako, inavyofikia sehemu tukatofautiana, ninaamini ya kwamba unaweza ukapata hata sehemu ya kukimbilia, isee, nimegombana na mwenzangu. Sasa mimi nimejaribu kuongea naye lakini ninahisi hanisikilizi. Kwa unaweza ukamtumia rafiki yako akaja mkaongea mkayamaliza. Hayo ndio, yani hapo ndipo ambapo tunaweza tukafanya nini? Lakini tukiweka yakiwa ya kificho, basi tukijua kwamba tumegombana, maybe ikawa ndio mwisho wa nini?
Wa mahusiano.
Wa mahusiano. Lakini pia nizungumzie kwenye swala la uhuru kwamba tunayaweka yawe public si. Lakini pia tutambue kwamba mara nyingi siku hizi niseme kwamba wote, yani pande zote mbili tumejawa na tamaa. Si unajua ya ile upendo wa kweli sasa hivi ni kama umepungua kwa kiasi kikubwa, kwa sababu mkiyaweka napo public itakuwa hivi, wewe ni mwanamke ndio hivyo mzuri, lakini pia huyu ni mwanaume na yeye ni mzuri.
Yes.
Tukaweka hivyo, unajua kuna vile vimegogoro ambavyo vinatokea, marafiki wengi wanakuwa si waaminifu. Utakuta wewe rafiki yako anakuja na kwambia, aisee, nimemuona boyfriend wako, umeona sehemu fulani yupo hivi, lakini kumbe amekuja tu anahitaji afanye nini?
Oh, hawagombanishe.
Awagombanishe.
Yeah.
Lakini kumbe mimi nimekaa tu zangu pale, ndo mfano hivi tumekaa na marafiki tunaongea, akanikuta ndo labda nimekaa peke yangu, alafu mabinti wako watatu, anakuja, nimemuona, yani amekaa na binti tena mwingine pale hivi, umeona? Sasa tayari hapo kuna kuwepo na nini na kamgogoro ambako sasa unatoka kule umekuja na jazba zako, nakupigia hata simu hutaki kupokea. Nini shida? Anasema kaendelee tu na wale wale ambao nao, si umeniona mimi si kitu eh? Umeona?
Yes, sasa ninadhani kuna shida nyingine ambazo ni za niseme kwamba ni lazima, yani inatokana na mtazamo wa binti na kijana.
Kwa inaweza ikatokea hivyo.
Unaelewa eh? Kuna kijana leo hii mimi nilete na kijana akanikuta nimesimama na kaka hapa. Nikirudi nyumbani ni shida, unakuta ni shida he.
Yeah.
Kwa vitu kama hivi sasa inatakiwa ifike mahali tufahamu kabisa kwamba kuwa na mahusiano isiwe wigo Wa mimi kusema kwamba inizuie nisiongee na watu wengine, licha ya kwamba kuwe na nini na mipaka. Ukinikuta niko na huyu nimeanza kukumbatiana kumbatiana naye, mambo mengine hapo kweli italeta shida, lakini nimekaa tu na huyu, huwezi kujua tunabadilisha mawazo gani. Kwa hiyo isifike kipindi kwamba uhuru wa mahusiano yetu kufahamika na watu wengine isiwe ndio chanzo cha migogoro pia katika mahusiano yetu. Lakini kunajua kuna ile sasa binti au kijana amezuiana na marafiki zangu mpaka inafika kipindi sasa mimi naanza kuingiwa wivu na marafiki zangu. Hiyo nayo ipo. Sasa tuangalie uhuru wa hawa marafiki ambao tunawaweka kuwa karibu na wapenzi wetu. Wakati mwingine tunavunja mahusiano yetu kwa sababu ya uhuru zaidi ambao tumewapatia marafiki zetu. Sijui kama tunaelewana hiyo.
Yeah.
Nadhani mnaweza mkaona kuna mahusiano ambayo binti anaachwa alafu rafiki yake anadate na yule boyfriend wake.
Yeah.
Hiyo ipo. Kwa hiyo tuangalie uhuru wa mapenzi yetu na marafiki zetu, tumewapa uhuru kiasi gani? Tusiwape uhuru kupitiliza, kwa sababu wakati mwingine mahusiano hasa yanajengwa na zile hisia za ukaribu. Nadhani iko hivyo. Nikaribishe mtu mwingine mwenye mchango sasa, ni vitu gani ambavyo mabinti zaidi hawapendelei kufanyiwa wakiwa katika mahusiano? Karibu. Tupatie kile ambacho nafikiria wewe kama wewe hupendi kufanyiwa katika mahusiano. Au wewe kwako vyote ni sawa?
Sasa
Ehe, tuambie sasa.
mi ninavyoona ni darasa huru ili tunaongelea vitu vingi kuhusiana na vijana, na kama mada yetu inavyosema, tupo upande wa wasichana. Vitu ambavyo kwenye mahusiano binti hapendi kufanyiwa, nikijisemea hata mfano mimi, ni ile kushushwa thamani.
Okay, exactly, yes.
Unamkuta labda mchumba wangu ananishusha thamani, yaani anitendei kile mimi ninachotaka anitendee. Nikitaka kumwambia hivi, yeye anakipinga, anasema kile yeye anachotaka nimfanyie mimi. Alafu kitu kingine.
Okay, kwamba kitu kikubwa hapa dada ambacho amekiongea na nimemuelewa vizuri tu kwamba kumshusha thamani mwanamke. Unajua wanaume mara nyingi wameshajiona wao they are superior more than women. Kwa hiyo hiki kitendo pia kimeharibu mahusiano mengi sana. Unasikia? Yaani sasa binti hana sauti. Hamshauri boyfriend wake. Unaelewa? Inafika kipindi unamwambia bana, yani leo ulivyovaa pale umeharibu. We nani? Unajua anashindwa kumsikiliza sasa, yani hachukui ushauri kwa mpenzi wake kwa sababu tu nani ni mwanamke. So unajua yeye katika jamii zetu tangu nyuma mwanamke anaonekana kama nini? Kama ni kiumbe dhaifu. Sasa hii kitu imeleta dharau. Yaani imetengeneza kitu kama dharau kwa wakaka, kwa dharau wa dada wengi sana katika jamii zetu. Hakubali kusikiliza. Nadhani ndio mantiki ya dada hapa. Anaongea nakwambia 1 2 3 4. Lakini anachukulia simple, yani anachukulia vitu simplest. Kila kitu anakiona it is simple, ya, kwa sababu ni mwanamke basi. Ila kile ambacho anasema mwanaume yeye anakiona ndo kama. Nikaribisha dada pale utupatie kitu gani ambacho wewe kama wewe pia hupendi kufanyiwa kwa katika mahusiano.
Binafsi sipendi dharau kwa mvulana kwangu mimi, hata pia ile tabia ya kwamba kunishautia.
Yes.
Namaanisha kwamba kama tukiwa tumegombana lazima tuongee vizuri na wala sio kwamba ukaanza kunipigisha kelele ambazo zitanifanyisha mimi nijisikie vibaya zaidi au kunifanyisha na mimi nikujibu vibaya zaidi. Kwa hiyo kitu kizuri zaidi ninachokiona katika mahusiano ni kuaminiana. Lazima nikuamini na wewe uniamini katika mahusiano ili tuzidi kuendelea katika ili kujenga uhusiano mzuri au familia iliyokuwa bora zaidi.
Okay, asante dada hapa.
Mimi naweza nikasema, naweza kuongelea kwa lile jambo ambalo lina ukubwa zaidi. Yaani ukichukulia kwa ujumla hatupendi usaliti.
Okay.
Yaani ukichukulia, yani wanaume wa sasa hivi wanapenda unakuwa na mwanamke huyu mtaa ule, mtaa ule, mtaa ule. Sisi hatupendi. Tunapenda yani mwanaume ambaye yupo, yani mwanaume ambaye anajielewa, yuko makini na kazi zake. Alafu pia tunapenda mwanaume ambaye ana future. Sio kwamba ana date kwa sababu yani I'm dating for fun. Hatupendi hata siku moja. Unapenda mwanaume ambaye kabisa unajua huyu mwanaume mimi nikikaa naye mwisho wa siku atafanyaje? Atanioa. Lakini pia muda huo inabidi mwanaume inabidi awe na akili ya maisha. Hatuhitaji mwanaume ambaye muda wote anafikiria starehe, anafikiria kunywa pombe, anafikiria nini. Inabidi afikirie kuhusiana na maisha ya kawaida kama kutafuta pesa kwa ajili ya kipato, watoto wetu tukizaa itakuwaje, vitu kama hivyo. Lakini pia tunapenda wanaume ambaye yani sijui niweke kwenye neno gani, lakini sijui niseme nini.
Hivyo hivyo tutaelewa.
Yaani hatupendi mwanaume ambaye anapenda kulinganisha, yani mimi kwa mfano na date na yeye sasa hivi, akaanza kulinganisha na ex wake aliyopita.
Yes.
Yaani kitu ambacho kinaboa, yani kinakera kabisa kwa wasichana.
Na kwa asilimia kubwa kinaweza kavunja mahusiano.
Yaani of course mimi kama mimi naweza nikavunja mahusiano. Ex wangu alikuwa hivi, alikuwa hivi. Sasa mimi ananihusu nini mambo ya ex wako?
Sasa utajuaje?
Kaka anakwambia sasa utajuaje?
Ila hivyo yani hatupendi. Basi kama nimekosea, sema mimi ni hivi na hivi, sijapenda ulichokifanya.
Mm.
Lakini wewe kusema sijui ex wangu alikuwa ananifanyia hivi, alikuwa ananifanyia hivi.
Mm.
Sema mimi hivi na hivi sikipendi.
Mm.
Ila unaniambia sijui ex wangu alikuwa hivi, alikuwa ananifulia, alikuwa ananiosha vyombo. Mimi ananihusu nini sasa? Yaani vile tu uniambie mimi sipendi hiki, sipendi hiki. Hivi maisha yanaenda. Yeah, hivyo.
Oh, nashukuru sana. Karibu kaka.
Niongezee hapo pointi ya dada hapa alisema kwamba kushushwa thamani.
Mm. Mm.
Ni kweli hicho kitu ambacho wasichana hawapendi sana kufanyiwa.
Mm.
Kwa hiyo na kingine ambacho kinaendana na huyu hicho ni kwamba hawapendi kupelekeshwa pelekeshwa. Yaani kwa upande mwingine wavulana wanajikuta wao ndio superior sana kwa kwenye mahusiano. Kwa hiyo wanapenda ile hata ukimpigia simu anatumia hata commanding language. Yaani anamcommand command, ndio vipi uko wapi?
Yes.
Njoo sehemu fulani.
Mm.
Yaani hicho kwa wasichana of course hawapendagi. Mteki msichana kama yai fulani. Umeona?
Wow.
Yaani lazima ulinyenyekee, unalishika, unasema kwamba baby uko wapi? Njoo. Yani hata mwenyewe anajisikia kwamba kuna kitu hapa. Umeona, anaweza yani iko hivyo, haikupelekeshwa pelekeshwa kule. Yaani unamfanyia hiki, ufanya hivi, afu yeye mwenyewe yani hajafanya hiki, hajamaliza hiki, unamwambia fanya hiki, njoo sehemu fulani, sijui nini na nini.
Mm.
Yaani ile kupelekeshwa pelekeshwa kule, na lugha hiyo nayo iwe inatumika nzuri, ile sio ile ya command.
Commanding language, yes.
Kwa hiyo kupelekeshwa kwa msichana sio nzuri na kwake yeye hajisikii vizuri sana. Kwa hiyo issue kama hiyo nayo inapelekea kwenye mahusiano.
Wanasema mkaka awe romantic, eh?
Yani wanasema be romantic.
Okay, ninadhani kabisa kwamba tumeelewa. Unajua kuna vijana wengi pia wameathiriwa na jamii zetu na tamaduni zetu. Yaani unakuta ile background ya jamii yake inamtemu mwanamke hivyo. Jinsi alipokuwa naye anabeba vile vile. Nishakutana na jamii nyingi sana zinamchukulia ni mtu anadate na girlfriend wake anamuita dogo. Nini dharau? Yaani unadate na msichana wako afu unamuita dogo. Yaani kuna ile sasa ni unaelewa? Sio heshima. Unakuta sasa uko na marafiki zako, brother hapa, mpenzi wako unakufika unamuita katika mazingira hayo, afu unamuita namna vile ambavyo unaona kiuhalisia atajisikia vibaya, mwisho wa siku anakuja kutafutia visababu, kumbe sababu ilikuwa ni ndogo tu uliifanya wakati fulani, mkaja mkafanya nini? Mkavunja mahusiano yenu. Niwakaribishe sasa kwa hitimisho, kila mmoja aweze kuchangia kile ambacho anahisi sasa kwamba hiki kitapelekea mahusiano kuwa bora zaidi, kwamba ukimfanyia binti hivi, ukimfanyia msichana hivi, mwisho wa siku mahusiano yenu yatafikia hitimisho nzuri kabisa. Karibuni. Yes.
Asante, labda mi naweza kuchangia kitu hiki hapa. Kitu ambacho naona kinaweza kikasaidia mahusiano yakawa vizuri ni ile mwanaume kumfanya msichana awe huru kusema kile ambacho nakiona kiko light na kile ambacho kiko long. Kwa hiyo yani kuna ile kuwekana nini, kuwekana huru. Sio kwamba wewe ni kijana kwamba kile unachohitaji mdada afanye ndicho anachofanya. Yani nachoona ni kwamba kijana wa kiume na wa kike wote wanatakiwa kuwekeana yani ule uhuru kwamba nimeona hiki hapa kiko vizuri, tukifanya hivi tukiboreshe, kiko vibaya hiki hapa tukirekebishe. Hicho naona ndicho kitachosaidia kuboresha mahusiano zaidi.
Asante sana, karibu kaka.
Kingine tutumie approach. Unajua wakati mwingine approach ambazo tunaweza kuzitumia unapozungumza na mwenzi wako, sasa niseme kwa sababu pia ukitumia wrong approach matokeo yake yanakuja kama vile ambavyo umepelekea.
Mm. Mm.
Lakini sasa approach ambazo zinahitajika tuzitumie ni zile ambazo unaziona kabisa hata mwenzi wako akiwa katika mazingira gani ataipokea na atakujibu vile ambavyo unahitaji. Lakini pia kitu kingine ni lazima tukumbuke, mwanamke inabidi avae kilemba cha kwake. Sijui mnanielewa eh? Kilemba ambacho ninakisema, mwanamke hata ukiangalia anahitajika awe na hekima, awe na nini, na utii, si? Nikizungumza hivyo ninaamini mtanielewa. Ili mahusiano yafike, kwa sababu wakati mwingine haya mengine yanaweza yakatokea ni kwa sababu hizo, kwamba maybe mwanamke haujavaa kilemba cha kwako ambacho kinakubidi uvae. Kwa ili mahusiano yetu yawe vizuri, tuhakikishe sisi wadada tunavaa kilemba cha kwetu vijana, na sisi pia tuhakikishe kwamba kila ambacho kinapaswa tukifanye, maybe tusimkwaze binti au usimkwaze mwenzi wako, unavitekeleza vyote. Asante.
Okay, karibu dada.
Mi kingine pia ambacho naweza nikaona kinaweza kikasaidia kuboresha mahusiano ni uwazi. Kila mmoja kumweka mwazi mwenzie. Yaani mnapokuwa wawazi inasaidia kuboresha mahusiano, kwa sababu mimi naweza nikawa na kitu fulani nikimwambia labda huyo mchumba wangu kwa uwazi nisimfiche, inasaidia mahusiano yetu tunayaboresha. Lakini tunapokuwa tunafichana vitu, hatuwekani wazi, ndo tunavuruga mahusiano yetu. Ndo kama mfano tulivyosema hivi, mtu unampigia simu unamuuliza yuko wapi, anakudanganya yupo hata Nara, kumbe yupo Mipango. Lakini ukimweka wazi, nipo sehemu fulani nafanya kitu hiki na hiki na hiki, anaelewa kweli mchumba wangu anafanya kitu hiki na hiki na hiki. Lakini yani siku zote sisi vijana tumekuwa na mahusiano ya kutokuwekana wazi, na ndo siku zote mahusiano ambayo hayako wazi yanakuja kuvuruga mahusiano na kuvunja uhusiano kabisa.
Okay, asante kaka pale.
Kitu kingine hapo cha kuzungumzia ni kwamba ile kunakuwa na uaminifu na imani, kwamba kuamini, yani kuaminiana, kama ambavyo tulikuwa tumezungumza hapo kwamba mimi kabla sijawa na wewe nilikuwa na marafiki zangu wa kike, na pia hata wewe kabla hujawa na mimi ulikuwa na marafiki zako wa kiume. Kwa pale unaponikuta napiga story na marafiki zangu wa kike, kwa tu unaendelea, kwani kwamba usema ni kawaida tu, maana unajua kuna kipindi nafika mdada, yani ukikaa na marafiki zako wa kike anakuwa na nini na wivu, anahisi kana kwamba unatoka na wale nini marafiki zake wa kike. Alafu na pia yeye pia hata wewe mkaka ukimkuta mdada anaongea na rafiki zake wa kiume unakuwa tena na wivu naye kwamba unahisi kuna vitu vingine vinaendelea labda ambavyo mimi sifanyeje sivielewi. Lakini kukiwa kuna uaminifu tu na imani kwamba unajua kwamba nini ambacho nafanywa na kipi ambacho kinatakiwa kifanyike ili kuboresha mahusiano yasifanyeje yasiharibike.
Ndugu mtangazaji, hapo hapo, yani kitu ambacho kinahitajika sasa tukifanye katika hilo swala, unajua tujue kwamba katika jamii mtaji mkubwa ni watu.
Okay.
Si? Kwa kumbe mimi nikikukuta nazungumza, unazungumza na watu wengine sasa instead of kuaminiana, tambua kwamba haya maisha yanaenda ni kwa sababu tupo na watu. Kwa usije ukaamini kwamba unafika sehemu unaamini tu kwamba ukinikuta mimi ninazungumza na mabinti nimekaa na wengi hivi. Umeona anatongoza hivi pale, yani pale lazima kuna wakwake. Na mimi nakukuta hivi najua say, yani pale ana wakwake. Kwa kumbe tujue kwamba tuamini kwamba katika maisha tunayoyaishi mtaji tulio nao mkubwa ni nini? Ni watu.
Ni watu.
Kwa kupitia watu ndio maana hata vitu vingine tunaweza tukafanikisha katika mahusiano yetu.
Okay, asante. Karibu.
Kikubwa kingine ni heshima, yani kuheshimiana muda wote katika ngazi zote, tuseme wakubwa, watoto, sijui wababu, mabibi, wote, yani katika hiyo, ukitaka mtu usonge mbele na maisha katika nyanja zote hizi, kwanza ni heshima. Tunafundishwa kuanzia watoto kwamba kuamkiana, kufanyeje nini na nini, unamheshimu yule uliokuwa naye kwa ngazi yako. We ni mkubwa, yeye ni mdogo, unamheshimu kihivyo, kimila, kidesturi, vyote vile ilivyofundishwa. Lakini ukiingia kwenye mahusiano nayo heshima ni kitu kikubwa sana. Lazima muheshimiane mtu na partner wake, lugha inayotumika, sehemu mliopo, yani kila kitu mnachokifanya. Mkiwa na heshima tu ya kumheshimu mwenzake, basi hapo nafikiri mtafika mbali sana.
Okay, asante sana mpenzi mtazamaji ambaye ulikuwa unaendelea kufuatilia kupitia SAVP Online TV. Kipindi hewani kilikuwa ni darasa huru kwa vijana, na mada yetu ilikuwa ni mambo gani ambayo mabinti au wasichana hawapendi kufanyiwa wakiwa katika mahusiano. Nadhani umesikia mawazo ya vijana wenzetu sasa ambao wameyatoa. Nadhani utakuwa umejifunza kitu. Kama mahusiano yako yalikuwa yanaleta shida kwa namna fulani hivi, sasa utakuwa umejua ni namna gani ambapo unaweza ukafanya ili uende sawia kabisa, mwisho wa siku ufikie hatima ya mahusiano yako. Lakini sema tu ya kwamba kitu kikubwa ambacho kinahitajika katika mahusiano ni hekima na upendo. Hamwezi kufika kama hamna hekima ndani yenu, hamna upendo ndani yenu. Hivyo ndio vitu vikubwa sana ambavyo vinaweza vikatujenga kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na Mungu akiwa ndio msimamizi mkubwa wa mahusiano yenu. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi. Endelea kutazama SAVP Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare, alika wengi zaidi waweze kubarikiwa. Karibu tena kipindi kingine.
Wow.